Kitabu cha Mwanzo 26 mstari wa kwanza hadi wa 3, tutaruka kwa mstari wake wa 12 hadi 16. Mwanzo 26 mstari wa 3, 12 hadi 16. Unafika Kiswahili sijui. Patie mic pale.
Na njaa ilikuwa nchini
Njaa ilikuwa mjini
zaidi ya njaa ya kwanza
zaidi kwa njaa ya kwanza
iliyokuwa kwa siku za Abrahamu.
ilikuwa kwa siku za Abrahamu.
Isaka akakwenda kwa Abimeleki mfalme
Isaka akaenda kwa Abimeleki mfalme
wa Wafilistini hata Gerari.
ili apate hai.
12
Unamleta pale mpaka 3.
mpaka 3. Bwana akaonekana kwake akasema, usishuke kwa Misri.
Nini ile
2 tunasoma, Bwana akaonekana kwake akasema, usishuke kwa Misri, kaa nchini nitakayokuambia.
ikaonekana kwake, akasema shuki kwa Misri, kaa mchini, nitakayokuambia.
Kaa katika nchi hii na nitakuwa pamoja nawe,
Kaa katika nchi hii, nitakuwa pamoja na wewe.
na nitakuwa pamoja nawe, na nitasimamisha kiapo nilichokiapia Abrahamu baba yako. Amen.
Amen.
12.
12.
Isaka akapanda mbegu katika nchi ile,
Amen.
akapata mwaka ule mara 100. Bwana akamubariki. Mtu mwenye
Tutaongea neno fupi na tutaendelea. Kichwa neno letu leo asubuhi, sitaenda Misri kwa sababu Bwana anasema. Sema haleluya. Sitaenda Misri ijapo njaa ikuwe kubwa kuliko wakati wa Ibrahim baba yangu. Sitaenda. Sema haleluya. Njaa inaweza maanisha vitu vingi, lakini nitaenda wapi? Penye nataka nikuwe ni wapi? Nitaenda Beersheba. Haleluya. Sema haleluya. Sitaenda Misri, nitaenda Beersheba, mwenye bali Mungu ameniandalia. Kweli Mungu ameniita hapo. Kama Mungu ni Mungu, sitaona uzito wa njaa, sitaona uzito wa mlima, sitaona uzito wote. Nitaona yeye aliyesema na uaminifu wake. Sema haleluya. Sema haleluya. Sifa kwa Bwana. Misri ilikuwa kama vile kawaida. Wakati najiuliza, wakati ambapo unapambana na mlima, unafanyaka nini? Unakimbiliaka wapi? Wakati milima inapanda katika jamaa lako, katika nyumba yako, katika maisha yako, unakimbilia wapi? Sitaenda Misri, nitaenda Beersheba. Haleluya. Sema haleluya. Sifa kwa Bwana. Sijue una nini leo. Sina wakati mwingi kwa siku ya leo. Sitawakawisha. Sitakwenda Misri ijapo njaa ni kali kuliko wakati wa baba yangu. Haleluya. Sifa kwa Bwana. Unajua babaye alikuja, alimuita katika nchi ya Ukaldayo. Mungu akamwambia, nenda nitakuonyesha nchi ambayo utakaye kaa. Acha jamaa lako, acha, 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 acha. Lakini alipokuwa anatembea na Mungu, alipopita Sikemu, sauti katoka mbinguni, Abraham, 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 mahali unakanyaga nimekupa. Abraham akatoa sadaka ya kwanza, akaita Mahali pale Beteli ilikuwa Luzu, kaita Beteli. Sema Beteli. Sema Beteli, maana yake nyumba ya Bwana. Mahali ambapo Mungu alipojifunua, pale akatoa dhabihu. Mara ya kwanza akaita Mungu ni Bwana. Haleluya. Haleluya. Akamwita Mungu ni Bwana. Hakukaa Beteli. Pale kukaa Beteli akaenda mashariki. Ngambo moja kulikuwa Ai, haiko Ai ya kukula, hapana. Iko Ai ilikuwa ni mji, kamji kadogo. Maana yake mabomoko, na huku nyumba ya Bwana. Akakaa pale, akatoa dhabihu zingine. Akatoa sadaka, akatoa jenga madhabahu, akajenga, akamwita Mungu Bwana. Baada yeye kukaa pale, njaa ikafika. Twende wapi? Misri. Lakini mke wangu, usiseme kwamba niko uko mke wangu, useme kwa dada yangu. Sitaenda Misri. Nitaenda Beersheba. Usema haleluya. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Tusimame tuombe Mungu. Tusimame tuombe Mungu. Leo tutasema ya kwamba twakiri, ijapo kuna shida ambayo inainuka ndani yangu ya magonjwa, ya kila jambo ambalo ni geni kwangu, ninaona ni kubwa, sitaenda Misri. Sitaenda Misri. Nitaenda Beersheba, mahali ambapo Mungu wa rehema yuko. Sitaenda Misri, nitaenda Beersheba, mahali ambapo Mungu ananiandalia mema. Sitaenda Misri. Asante. Oh Yesu. Siendi Misri. Siendi. Ijapo ni kawaida watu wote waende. Tuko wakati gisi ulivyo. Watu wanasema nini? Na Mungu naye anasema nini? Usiende Misri. Uende mahali ambapo naandaa ni Beersheba. Inua mkono wako juu. Sijui wewe kwako njaa ni nini kubwa kuliko njaa wakati wa Ibrahimu. Sijui ni njaa gani. Tutaendelea na somo hili. Najua mwanzo wa mwaka tulisema mlima gani utakayesimama mbele ya Zerubabeli? Mlima gani unaweza simama? Hakuna, haiko. Haiko. Na ni shida ni yako na yangu kuamini. Inua mkono wako juu, mwingine kifua chako. Kwenye moyo wako, tia moyo wako. Sifa kwake Yesu. Haleluya. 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 Anaweza. Anaweza. Haleluya.